Naam, habari ya kutwa mtazamaji wa Azam News na kualika katika habari wikendi usiku huu. Mimi ni Rose Mrutu, naanza na muktasari.
Nyie wote mnakuja kupata maelekezo hayo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aiagiza Wizara ya Madini na wakuu wa mikoa kukamilisha rasimu ya kuanzishwa kwa masoko ya madini.
Wakimaliza basi malipo yao yatalipwa bila matatizo.
Katibu Mkuu Utumishi Dr. Laurean Ndumbaro afafanua madai ya wanataaluma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDASA. Na mtazamaji, karibu tusote katika habari wikendi usiku huu. Moja kwa moja naanzia huko mkoani Dodoma ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Madini na wakuu wa mikoa kukamilisha rasimu ya kuanzishwa kwa masoko ya madini.
Kuanzishwa kwa masoko ya madini kila mkoa kutasaidia wananchi kupata masoko ya uhakika ya madini, hali ambayo itasaidia serikali kunufaika na mrabaha na tozo mbalimbali zinazotolewa kwa mujibu wa sheria.
Na mkutano huu unaweza kujenga uelewa wa pamoja sote, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, lakini pia na maafisa madini wakazi wa mikoa yetu, na hasa kuhusu kanuni ambazo zimetolewa maelekezo hapa kwamba zimeshatoka na zitaendelea sasa kuboreshwa. Na sasa nyie wote mnakuja kupata maelekezo hayo na kila mmoja aweze kuona umuhimu wa kuendelea na kanuni hizo. Lakini hasa kanuni hizi zinatoa mwelekeo wa namna kuendesha masoko ya madini hapa nchini.
Waziri wa Madini Doto Biteko akaweka bayana mikakati waliojiwekea ikiwa ni pamoja na kutoa kipaumbele kwa wazawa.
Maana tumekuwa pia na changamoto kubwa, unakuta kwenye mgodi kazi ambayo ingeweza kufanywa na Mtanzania amekuwepo raia wa kigeni. Kwenye migodi mingine unakuta security manager tu sio raia wa Tanzania, ni mgeni. Kwa hiyo sheria hii sasa imefunga hiyo milango, imewapa fursa zaidi wa Tanzania.
Kikao kazi hiki kwa wakuu wa mikoa kote nchini kimekuja ikiwa ni siku chache tu baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kukutana na wadau wa madini nchini, ambapo aliagiza Wizara ya Madini kuanzisha masoko ya madini katika kila mkoa, hali itakayosaidia serikali kuongeza mapato kupitia sekta hiyo nyeti ya madini pamoja na kudhibiti mianya ya utoroshaji wa madini. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Katibu Mkuu Utumishi Dr. Laurean Ndumbaro amefafanua madai ya jumuiya ya wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDASA kuhusiana na madai ya malimbikizo ya madeni ya posho mbalimbali zikiwemo za nyumba kwa baadhi ya wanataaluma wa chuo hicho kwa kipindi cha miaka 5 sasa. Kufuatia madai hayo ya UDASA, Azam News imemtafuta katibu mkuu huyo kufafanua swala hilo.
Kumekuwa na madai ya wanataaluma wa vyuo vikuu ambayo ilitokana na kuisha kwa mifumo ya walimu wa vyuo vikuu kuwa na mfumo mmoja wa mishahara, na madai yao ni ya siku nyingi kidogo, lakini Januari mwaka jana walikuwa wamekamilisha kuyaleta vyuo vyote. Hiyo wiki ijayo wakishamaliza verification kwa vyuo vyote, wataanza chuo cha Dar es Salaam, watafanya vyuo vyote, wakishamaliza malipo yatalipwa. Na naamini kabisa wanataaluma watakuwa waelewa juu ya mchakato huu na wataipa serikali nafasi ya kukamilisha mchakato wake ili malipo haya yaweze kufanyika.
Ni Dr. Laurean Ndumbaro, katibu mkuu wa utumishi. Uganda na Tanzania wamekubaliana kuhakikisha miradi ya ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Uganda na kiwanda cha kusafisha mafuta unaanza Julai mwaka huu. Nia ni kuhakikisha kwamba bomba linakuwa tayari kusafirisha mafuta ndani ya miezi 36. Makubaliano hayo yanakuja kufuatia majadiliano marefu kati ya pande mbili, kama anavyotueleza Waziri wa Nishati nchini Dr. Medard Kalemani.
Mara baada ya majadiliano haya, kama ambavyo ametaja Mheshimiwa Waziri, zipo hatua nyingine zitafuata. Tutakuwa na mkataba kati ya Tanzania na mwekezaji, kutakuwa na mkataba kati ya Waganda na mwekezaji, na ndio kazi kwa tunafanya sasa kuianisha.
Waingereza wanasema hii ni integrated project. Ni kwamba huwezi kutekeleza kipande kipande kwa Tanzania ukaacha kipande kwa Uganda. Kwa lazima twende sambamba, na ndio maana tuko hapa kuianisha masuala ya msingi ya uwekezaji. Ndugu wanahabari wa Tanzania na Waganda, nini kinafuata? Ameeleza Mheshimiwa Waziri, na mimi nirudie tu kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Kinachofuata sasa, yapo majadiliano ya utekelezaji ambayo yakishakamilika ya kitaalamu, mengine yatakayotumika sana kwenye majadiliano ya ubia wa kampuni. Kwa hiyo mara baada HGA kukamilika, tutaingia kwenye majadiliano ya ubia, shareholding agreement, ambayo kimsingi mara baada ya hii tunatarajia yakamilike by mwezi Machi.
Dr. Medard Kalemani, Waziri wa Nishati wa Tanzania. Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameagiza kukamatwa na kuwekwa mahabusu mhandisi wa maji wa halmashauri ya wilaya Monduli Charles Saidea pamoja na mhandisi aliyetelekeza mradi wa maji wilayani humo Ayo Jeremia katika tuhuma za kutoa taarifa za uongo za kukamilika kwa mradi wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Hatua hii inafikiwa baada ya naibu waziri kutembelea mradi huo ambapo awali alielezwa kuwa umekamilika kwa asilimia 85, lakini kiuhalisia taarifa hizo zimeonekana kujawa na udanganyifu. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Yamejiri katika kijiji cha Lendikinya, kata Sepeko, wilayani Monduli, punde baada ya naibu waziri wa maji kupewa taarifa na watendaji pamoja na kusikiliza maelezo ya wananchi kuhusiana na maendeleo ya mradi wa maji.
Ya kazi hii ni kama imekamilika kwa miundombinu. Kwa mfano tuna DP Zaidi ya asilimia 85.
Mradi tumefikia asilimia ngapi? Unatudanganya.
Talipa Tatizo la pesa.
Kwa nini unatudanganya? Hoja ilikuwa sio pesa hapa. Ungekuwa swala la pesa ungetuambia. Mimi nimekwambia nini cha kifanyike ili wananchi wapate maji. Ndio swali langu. Waombe radhi hao.
Waombeni radhi wazee wangu.
Labda
Tuangalie sisi
Hatusemi akatwe shingo, lakini asiseme uongo mbele yetu mbaya, tunaumia na kiu.
Ningeomba basi mkandarasi atuhakikishie zile sehemu ambazo zinatandazwa bomba itakuwa itatandazwa bomba la chuma ili angalau isilete athari baadaye.
Eneo lenye korongo bomba aina gani inatakiwa iwe? Sasa nyinyi mbona mmeweka plastiki?
Korongo zipo, tutaweka mabomba ya chuma.
Kama bomba vile kijanja janja ni sawa?
Sio sawa.
Sio sawa. Ndio taaluma yako inavyokuelekeza.
Ninaomba dakika moja.
Nakwambia ni taaluma na kuelekeza. Hawa watu wanaosema huyu anasema anadai, huyu anasema adai, ubabaishaji na uongo. Mimi naomba mkandarasi pamoja na mhandisi wa maji wakamateni. Wakalale ndani waone uchungu mlaupata nyinyi Lendikinya. Kwanza wakae ndani wajadiliane. Wakishakaa akili zao zimekaa sawa, kesho tutazungumza tena kwenye ziara katika kuhakikisha ni namna gani tunaleta maji Lendikinya. Na nitausimamia mwenyewe mradi. Kinaga ubaya.
Wilaya ya Monduli inakadiriwa kuwa asilimia 64 ya wananchi wake wanapata huduma ya maji safi. Ramadhan Mvungi, Azam News, Monduli, Arusha.
Kufuatia kuwepo kwa taharuki ya vitendo vya utekaji na kuuawa kwa watoto iliyoshamiri kwa takriban wiki mbili katika mkoa wa Njombe, jeshi la polisi limeanza kuchukua hatua kwa kuwatia nguvuni watuhumiwa wawili wanaodaiwa kuhusika pamoja na kuanza kwa ukaguzi wa leseni za waganga wa jadi ili kubaini wanaojihusisha na vitendo hivyo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Kwa muda wa zaidi ya juma moja kumekuwepo na taarifa za kutekwa na mauaji ya watoto, ambapo mpaka sasa zaidi ya watoto 8 wakiwa wametoweka, huku miili ya watoto 4 ikiwa imepatikana wakiwa wamepoteza maisha na wengine 4 hawajulikani walipo mpaka sasa, jambo lililoibua simanzi na taharuki kwa wakazi wengi mkoani hapa. Jeshi la polisi kupitia kaimu kamanda kamishna msaidizi Rashid Ngonyani wanaeleza hatua walizochukua kukabiliana na matukio yaliyojitokeza.
Joel Joseph Nziku, miaka 35, huyu ni Mbena Mkristo, ni dereva wa Magegele hapo Makambako ambaye sasa hivi anashikiliwa na polisi kwa ajili ya upelelezi. Vile vile tunamshikilia Alphonse Edward Danda, huyu ana umri wa miaka 51, Mbena Mkristo, mkulima wa kijiji cha Ibumila huko Makambako.
Siku chache zilizopita, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka alivitaka vyombo vya ulinzi kupitia upya leseni za waganga wa jadi ili kubaini wanaopiga ramli chonganishi, na hapa kaimu kamanda anaeleza ulipofikia.
Waganga tiba asilia mpaka sasa hivi wanasaidia kupata taarifa ambazo zitawasaidia polisi katika upelelezi.
Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Na bado naendelea kuwa nami katika taarifa hii ya habari. Naitwa Rose Mruto. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Balozi wa India nchini Tanzania Sandeep Arya ameahidi kuendeleza uhusiano uliopo kati ya nchi yake na Tanzania katika kuendeleza miradi mbalimbali, ambapo hivi sasa mradi mkubwa wa maji safi na salama unatekelezwa kwenye miji 25 ya Tanzania bara na visiwani, ikilenga kusambaza maji kwa asilimia 95 ifikapo Oktoba 2020. Ahadi hiyo inatolewa wakati wa tafrija ya kuadhimisha miaka 70 ya uhuru wa India iliyofanyika katika viwanja vya ubalozi wa India jijini Dar es Salaam. Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa akizungumza katika maadhimisho hayo amesema ameishukuru serikali ya India kupitia benki ya Exim India kwa kufadhili mradi wa maji wa Ruvu Juu wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 280 ambao umesaidia kutatua tatizo la maji safi na salama katika mikoa ya Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani.
Tumeweza kupiga hatua kubwa ya mashirikiano katika nyanja mbalimbali ndani ya miaka hii. Mahusiano baina ya serikali zetu mbili yamechukua kasi mpya. Katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, Waziri wa Mambo ya Nje Dr. Augustine Mahiga na Waziri wa Afya Mama Ummy Mwalimu walitembelea India na mwezi uliopita.
Target yetu tunataka tunajipanga ikifika katikati ya mwezi wa Julai tuwaone makandarasi wako kwenye site, na tukitarget hivyo by October 2020 ama January 2021 wananchi katika miji 21 waweze kupata maji safi na salama.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mohamed Aboud amewataka wafanyakazi wa mamlaka ya viwanja vya ndege kuripoti taarifa za wasafiri watakaowabaini kuingiza dawa za kulevya ili kuongeza mapambano dhidi ya usafirishaji na uingizaji wa mihadarati nchini. Amesema ni vyema wafanyakazi kuwa makini katika majukumu yao, kwani hali hiyo inaweza kutia doa utendaji wa mamlaka za viwanja vya ndege. Taarifa zaidi na Mtumwa Saidi.
Sekta ya usafiri wa anga imeendelea kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa nchi, kwani wageni na watalii kutoka nchi mbalimbali hutumia usafiri wa anga kuingia na kutoka nchini. Katika kudhibiti vitendo vya kihalifu ikiwemo uingizaji wa dawa za kulevya, mamlaka ya viwanja vya ndege kwa kushirikiana na serikali ya Oman wameamua kuwapatia mafunzo maalum watendaji wa mamlaka hiyo nje ya nchi ili waweze kudhibiti vitendo hivyo.
Ikiwa polisi, ikiwa uhamiaji ama sehemu nyingine yote, tunapomuona nyendo zake sio nzuri, haziko sahihi na matakwa yetu, mutoe taarifa, msioni muhali, kwa sababu muhali wenu utaharibu jina lenu zuri.
Tunangoja mambo ya government hapa na airport, nini wao wanataka. Sasa sisi tufuatilie pamoja, na sababu sisi tunajua na Zanzibar wa ndugu zetu, na sasa tunafanya pamoja, sababu tushirikiane pamoja, sababu ndugu hawa kabla kila kitu.
Na wafanyakazi wanatarajiwa kusafiri wamehakikishia serikali zote mbili kuzingatia mafunzo atakayopatiwa.
Tuna maswali mengi, tuna mambo mengi ambayo tayari tunayajua kutoka kwao, lakini tunataka kuona, na hamu yetu kubwa ni kwamba tuyaone mambo hayo ili tuje tuwaambie na wenzetu na sisi wenyewe tuyatekeleze kwa vitendo.
Mafunzo haya ya wiki mbili yanasimamiwa na serikali ya Oman kwa lengo la kuimarisha sekta ya viwanja vya ndege nchini. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila ameondoka ikulu ya nchi hiyo mjini Kinshasa baada ya kukabidhi madaraka kwa Rais Felix Tshisekedi aliyeapishwa Alhamisi wiki hii baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi uliofanyika Disemba 30 mwaka jana. Joseph Kabila anaandika historia ya kukabidhiana kwa amani madaraka ya viongozi wa juu wa nchi hiyo tangu ijipatie uhuru wake mwaka 1960 kutoka kwa wakoloni wa Ubelgiji. Katika tukio hilo, Kabila ameonekana akitoka katika ofisi za ikulu mjini Kinshasa na kuagwa na maafisa na wafanyakazi wa ofisi hizo. Rais mpya Felix Tshisekedi aliibuka mshindi katika uchaguzi wa urais kwa kuwashinda wagombea wenzake wakuu Martin Fayulu na Emmanuel Ramadhan Shadary. Wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi ya misitu ya Biharamulo na Nyantakala iliyoko wilayani Biharamulo mkoani Kagera wameanza kuitikia agizo lilotolewa na serikali katika wilaya hiyo linalowahimiza waanze kuchukua hatua za kulinda na kuhifadhi uoto wa asili. Taarifa zaidi na Junior Mwemes kutoka Kagera.
Akiwa katika maeneo haya ya msitu mkuu wa wilaya ya Biharamulo Bi Sada Malunde amesema kuwa kwa sasa wameamua kuja na njia mbadala katika utunzaji wa misitu hii ya Biharamulo na Nyantakala.
Badala ya kuendelea kukimbizana na wale watu wanaokata mkaa na kuharibu mazingira, sasa tuje na njia mbadala. Na njia mbadala ambayo tumeiona kwenye sehemu ya misitu ni ufugaji wa nyuki.
Kwa upande wake, meneja wa TFS wilaya ya Biharamulo amesema kuwa njia sahihi ya utunzaji wa misitu na mazingira kwa ujumla ni ufugaji wa nyuki.
Ufugaji wa nyuki unasaidia sana kwa kiasi kikubwa kwa kuhifadhi misitu yetu, kwa sababu eneo lililotundikwa mizinga haliwezi kuchoma moto, haiwezi kukatwa miti kwa ajili ya mbao au mkaa. Kwa hiyo eneo hilo litakuwa limehifadhiwa hata kwenye vyanzo vya maji.
Hata hivyo, bado ipo changamoto kubwa katika upatikanaji wa vifaa vya kulinia asali kwa wafugaji.
Changamoto tunazokumbana nazo ni nyingi, ikiwemo ukosefu wa vifaa vya kuvunia asali pamoja na masoko.
Kwa mujibu wa TFS wilaya ya Biharamulo, sasa kwa kutumia njia hii ya ufugaji wa nyuki wamefanikiwa kuzuia uharibifu wa mazingira kwa zaidi ya 70%. Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.
Naam, na sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na Jamali Hashim.
Naam, hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kuanzia hivi sasa, utabiri wa saa 24. Mimi ni Jamal Hashim. Matarajio ni kwamba mvua zimeanza kupungua katika baadhi ya maeneo, huku mvua zikiendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo mengine, joto likiendelea kupanda, na hali hii inajidhihirisha usiku huu ambapo maeneo machache yatapata mvua, na maeneo ni maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu. Tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua ziambatana na ngurumo za radi. Hali hii vile vile tukitarajia katika mji wa Sumbawanga. Mji wa Songea utapata mvua ziambatana na ngurumo za radi. Hali kadhalika maeneo ya pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara tunatarajia kupata mvua. Maeneo mengine yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa tu upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wasafiri na hali kadhalika kwa wavuvi. Hapo kesho sasa maeneo yote ya pwani kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, pakiwa na kiwango cha juu cha joto 34 katika maeneo ya Unguja. Hapa tunatarajia kuwa na hali ya ujoto fulani. Nyanda za juu kaskazini mashariki hali kadhalika tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro unatarajiwa kuwa na hali ya joto zaidi, nyuzi joto 34, patakuwa na hali ya ujoto fulani hivi. Ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua ziambatana na ngurumo za radi katika mji wa Bukoba tu. Maeneo mengine tunatarajia kuwa na ngurumo za radi na vipindi vya joto vikitarajiwa katika maeneo hayo. Magharibi mwa nchi yetu sasa, katika mji wa Kigoma pamoja na mji wa Sumbawanga hapa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua ziambatana na ngurumo za radi. Mji wa Tabora hapa tunatarajia kuwa na ngurumo za radi tu pakiwa na nyuzi joto 31.
Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Hali hii vile vile tukitarajia katika mji wa Morogoro, hali ya ukavu na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, katika mji wa Mbeya na hali kadhalika hapa Songea, tunatarajia maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara, maeneo yote haya tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, alamsiki. Ni kurejeshe kwake Rose Mruti kwa ajili ya kuhitimisha habari. Alamsiki.
Naam, na sasa tunakamilisha habari wikendi usiku huu kwa muktasari.
Nyie wote mnakuja kupata maelekezo hayo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aiagiza Wizara ya Madini na wakuu wa mikoa kukamilisha rasimu ya kuanzishwa kwa masoko ya madini.
Wakimaliza basi malipo yao yatalipwa bila matatizo.
Katibu Mkuu Utumishi Dr. Laurean Ndumbaro afafanua madai ya wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDASA. Naam, shukran sana mtazamaji wa Azam News, na kwa niaba ya wote waliokamilisha taarifa hii usiku huu, mimi ni Rose Mrutu na kutakia usiku mwema.